Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba alikukaba serious kabisa au?
Yaani alikuwa serious hadi mimi mwenyewe niliogopa kwa kweli. Ila nadhani kuna kitu kinachoendelea.
Kitu? Kitu gani?
Hamna kitu. Achana nao bwana.
Sawa. Nilikuwa nakuuliza tu hivyo kipenzi.
Hamna kitu chochote kile, wala hata usijali.
Nimepiga sana simu yako lakini hujapokea. Sijajua na tatizo gani. Alafu na uliniambia kwamba tunaenda leo kwenye kazi. Sasa sijaelewa umekuwaje ndugu yangu.
Ndugu yangu, simu yangu ilikuwa vibration. Lakini ujumbe wako nimeukuta. Sema salio ndio nilikuwa sina ndugu yangu. Kwa nini nilikuwa natarajia baadaye nikiweka salio nikutafute. Ila ni vyema nimekuona hapa. Maana nilikutana bosi ila akaniambia kwamba nitakutana naye nyumbani kwake ili tuweze kuzungumza zaidi. Kwa hiyo nikishazungumza naye nitakuja nikuchukue ili tuende kwa kule kwake.
Ngosha, hadi siku zinavyozidi kwenda ndugu yangu, nguo zenyewe si zinaenda zinachakaa sasa. Afu mwisho wa siku unajua kutaka hela yako nikurudishie, mimi sina. Maana kwamba nakuwa sijapata kazi. Wewe unaelewa kazi zangu zinaanza kuungaunga. Kuja kuweza kuitimiza hela yote kwa pamoja 50,000, 50,000 kwa pamoja. Ndugu yangu itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo nilikuwa naomba basi uweze kuhimiza basi niweze kuipata hiyo kazi kaka.
Yaani usiwaze kuhusu hilo ndugu yangu. Afu ukizingatia wewe ni rafiki yangu kabisa. Kwa hiyo usiwaze kuhusu hilo.
Basi sawa, mimi ngoja niende nikajitafutie chochote kitu ili nyumbani waweze kula. Maana hata mke wangu mwenyewe hapa nimemwacha, anaenda hospitali. Kwa hiyo ngoja nikagange gange ndugu yangu.
Basi sawa. Haina noma. Mimi ngoja nijaribu kuweka mambo sawa. Then nitakuja nikucheki, tajua inakuwaje.
Hivi ndugu yangu Spencer aka Godfather, ndugu rafiki, msaidizi, ni yeye wa kuto kuniamini mpaka kuja kunipiga mkwala mkubwa kiasi hiki? Ni mangapi tumefanya na yeye yakafanikiwa. Leo hii kulisikia jambo tu tayari ameshaamini, ananihukumu. Amekuwa hakimu anayehukumu bila kusikiliza kesi ya mlalamikaji wala mlalamikiwa. Ehe. Na Zungu mtoto ambaye amefanya kuzaliwa, inawezekana akawa hii hila anaijua au inakujaje? Maana maelezo aliyonipa mimi sijaelewa kama kuyaelewa. Na kama sio hivyo, itakuwa ni nani ambaye yuko nyuma yetu wakati hili jambo tulilifanya siri? Tulipanga sisi, tukafanya maamuzi sisi, tukawatafuta watu sisi. Kwa hiyo nje ya wale tuliowatafuta wanatokea wengine, wanakujaje? Ni kweli kikulacho kinguoni mwako, lakini sio vyote ambavyo vinakuwa nguoni mwako. Kunguni ndiye anakaa nguoni, lakini simba anakaa nje ya nguo. Kwa hiyo kuna simba ambaye yuko nje ya nguo, sio kunguni. Angekuwa kunguni angeonekana ndani ya nguo. Ila tu kwa kuwa nina nia njema na ndugu yangu, nina nia njema na wafanyakazi wangu, nina nia njema na mwanangu, sina ambaye nina mpango wa kumgeuka. Naamini itajulikana.
Mungu nisaidie, sina nia mbaya. Naongea kutoka moyoni, sio mdomoni. Asante Mungu.
Naomba Mungu shemeji asije akajua mpango tulioupanga, maana akija kujua misheni yetu yote itakuwa imeishia hapo. Hii jambo ni nzito sana, linahitaji umakini wa hali ya juu, japokuwa linaumiza, ila hatuna budi, inabidi kulikamilisha.
Ratina mpenzi wangu, Mpinga aliniambia juu ya maradhi yanayokusumbua. Hivyo basi, leo nimekuita hapa ili nikupe taarifa ya wewe kujiandaa kwa ajili ya matibabu.
Unamaanisha unachokiongea lakini?
Namaanisha kwa sababu sitaki kukupoteza na naamini unajua ni jinsi gani mimi nakupenda. Na sitamani ichukue muda sana. Kwa hiyo ukitoka hapa akili yako yote iwe na sensi kuhusu matibabu, na wiki ijayo ndo tunaenda hospitali.
Nafurahi kusikia hivyo. Yaani hii inanipa matumaini kwamba umebadilika kwa kiasi kikubwa sana, tofauti na ulivyokuwa mwanzo. Nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda pia, na mwanaume akimpenda mwanamke hashindwi kupambana kwa ajili yake. Ratina, Shedrack ambaye amerudi sasa hivi ni tofauti kabisa na yule wa zamani. Nakupenda. Anakuhitaji katika safari ya maisha yangu. Ila haya mambo mengine utakapokuwa sawa ndo tutayazungumza.
Naliona leo mpenzi wangu. Nakupenda.
Basi tuendelee kuchapa vinywaji.
Shemeji, muda huu nilivyokuja hapa nilikuwa nategemea sitowakuta kama umeenda na dada yako hospitali.
Hapana, nimerudi hapa sijamkuta. Alafu na kingine, wewe ile si ndio jukumu lako na sio mimi. Maana nyie ndio mmefanya mpaka sasa hivi mimi naishi maisha ya shida.
Hivi Mpinga, mbona sasa hivi umebadilika sana? Eh? Mbona umebadilika sana ndugu yangu? Wakati mara ya kwanza ilikuwa kauli yetu mbiu moja tu kwamba ni kusonga mbele, hamna kurudi nyuma na wala sio kutengana. Sasa hivi mbona umekuwa ni mtu wa kujitengatenga, mtu umekuwa wa misemo, mtu umekuwa wa hasira. Nini tatizo?
Nimebadilika sio? Kuna msemo mmoja wanasema kwamba mwanaume kumuoa mwanamke maskini ni chaguo lake mwenyewe, ila mwanamke kuolewa na mwanaume maskini ni ujinga na ni upumbavu wake. Kweli dada yangu kayakanyaga, maana kama ni ujinga ameuvaa sasa.
Sawa, leo nimekuwa mjinga. Shemeji, ni bora mtu anayekuambia ukweli au anayekuweka wazi kuliko anayekuficha. Maana hutojua atakuja kubadilika lini, hutojua saa wala dakika. Asante sana kwa kuniweka wazi.
Nashukuru sana kwa kulijua hilo, maana siku zote usichokijua ni sawasawa na usiku wa giza.
Mpinga, jitahidi sana njaa yako isikupelekee hadi ukapewa chakula cha masimango na kudharaulika. Mpinga, chezea vitu vyote, usichezee muda, maana ndo kitu pekee duniani ambacho hakirudiki nyuma. Shikilia hiyo, nadhani itakusaidia. Na kukosa ndio njia ya kwanza kuanza kufanikiwa, maana hakuna aliyeanza kwa kupata, alianza akakosa ndio akaja akaanza kupata. Shemeji, uwe na siku njema. Ngoja mimi nikahangaike niweze kupata chochote kitu tuweze kula. Uwe na siku njema.
Kesta, afadhali nimekuona. Naamini moyoni mwangu kabisa kwamba lilikuwa linanisumbua ubongo limepata ufumbuzi.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Kuna kazi ambayo unaikumbuka kwamba tulikupa uifanye, ila cha ajabu na cha kushangaza na kusikitisha, nasikia kwamba ile kazi kuna mtu mwingine anaifanya. Sijui kwamba umemkabidhi wewe au ni vipi, sielewi.
Mbona kama sielewi. Ni mtu gani huyu?
Maelezo niliyopata ni kwamba kuna mtu mwingine alionekana kwa kina Latina akionyesha kabisa kwamba kuna kitu fulani anakipeleleza. Ni hali ambayo amekuja kunieleza Godfather akiwa na hasira kubwa kabisa. Sasa nashindwa kulielewa kwamba inakuwaje.
Ni kweli. Kuna siku nilienda nyumbani kwa kina Latina. Nikamkuta huyo kijana anachungulia. Na nilipomuuliza alikuwa mkali sana. Tofauti na hapo, kuna siku nilikutana naye barabarani. Aliniletea vurugu sana. Na mawazo yake hapo sahihi. Inavyoonekana kweli huyo mtu anawafuatilia kina Latina.
Kwa hiyo unasema kwamba umeshawahi kumuona safari mbili. Kwa hiyo inaelekea kwamba ni wa mtaa huu huu.
Inavyoonekana anakaa hapa hapa mtaani kwetu.
Kwa hiyo kuna uhakika kabisa kwamba kuna kitu ametumwa na anahisi kwamba umeingilia nyanja zake. Una kumbukumbu vizuri na huyo kijana?
Yaani jinsi alivyolivyo tu. Ana marasta kichwani. Alafu ana macho fulani hivi ya kulegea kama mwanamke, ila sio mwanamke, ni mwanaume.
Kidogo naona utaniacha huru. Kwa hiyo naamini kwamba hata siku tukikutana na Godfather tukiwa wote, unaweza ukampa maelezo ya kutosha kiasi kwamba yakamjenga yeye kuniamini, si ndio?
Ndio. Hata tukiwepo wote naweza nikatoa maelezo ya kueleweka na akanielewa kabisa.
Asante, tashukuru kwa hilo.
Sawa.
Mbona kama sielewi? Na mbona kama nimeingizwa mtegoni? Alafu mbona hawa wanawake wanaonekana kuwa makini sana? Au kuna kitu anachokijua? Hili jambo ngoja nikamwambie bosi, huenda anaweza kuniongezea mshahara.
Latina rafiki yangu, vipi kuhusu hatima ya ugonjwa wako? Umewahi kaa ukafikiria hilo swala?
Kuna issue naisikilizia. Nadhani ikikaa sawa, kila kitu kitakuwa sawa.
Ni issue gani hiyo tena?
Kuna mtu kaahidi kunifanyia matibabu, lakini bado hatujamalizana vizuri. Kwa hiyo ikikaa sawa, tutawasiliana.
Ni mtu gani huyu? Au umeshapata bwana mpya? Chunga sana usije ukamsaliti Kiumbani, maana naamini anakupenda sana.
Huyo mtu ni mapema sana kumfahamu, na kuhusu Kiumbani mi nampenda sana na sidhani kama ninaweza nikamwacha, kwa sababu Kiumbani mi nampenda sana na alishawahi kuniambia kuhusu yeye kwamba nimepata nini kwake, nikamwambia nampenda, yaani ni ile tu upendo, si umenielewa? Kwa hiyo kuhusu hilo, yani ondoa shaka, si nimwache niende kwa mwingine. Hapana.
Basi sawa, pambania hali yako iwe sawa.
Na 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 na. Ah, upendo wa kweli haujifichi na mtu akipenda haambiliki. Ah, nyie mnamuona zoba ila kwake sioni sisiki, yani kunitoa kwake.
Oh, kwani wewe vipi babu?
Wewe vipi? Alafu si umeshazoea kukaba wanawake? Eh? Njoo kwa wanaume wenzio sasa.
Hivi unanichukuliaje wewe? Kwa unanileta usiku wa asubuhi asubuhi kama hii hapa? Wewe mjomba, kumbe unijue.